Na mtazamaji wa TBC1, karibu mwendelezo wa vipindi mbalimbali Sabasaba 2025 msimu 49, fahari ya Mtanzania ikipewa jina la namna hiyo. Mimi ni Khalid Gangana. Kama kawaida, zipo taasisi mbalimbali za elimu, wafanya biashara wanaendelea kutoa huduma zao hapa, lakini wapo ambao wanaendelea kutoa elimu na taasisi nyingine muhimu zaidi za kiserikali. Ndio tupo katika banda la PURA, mamlaka ya udhibiti mkondo wa juu wa petroli. Kama kawaida eneo lao ni lile lile hapa katika banda la Karume, na tunazungumza na mkurugenzi mkuu Bwana Charles Sangweni, yeye aweze kutujuza uwepo wao kwa mwaka huu ukoje, lakini swala la utekelezaji wa miradi mbalimbali. Mkuu, habari ya kwako?
Asante sana Gangala, nashukuru sana, habari yangu ni nzuri. Kama ulivyonitolea maelezo ya awali, mimi naitwa Charles Sangweni, ni mkurugenzi mkuu wa PURA, kwa maana Petroleum Upstream Regulatory Authority au mdhibiti mkondo wa juu wa petroli. Tuko kwenye maonesho ya 49 ya Sabasaba, na mwaka huu niseme wazi kwamba maonesho yamekuwa ya kufana na yamekuwa na improvement kubwa sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Banda letu liko kwenye banda kuu la Karume, na kwa kweli maswali ambayo tumekuwa tukiyapata ili kuelimisha umma yamekuwa ni tofauti na miaka mingine, na hii inaonesha jinsi gani ambavyo wananchi wamekuwa na mwamko na uelewa mkubwa kwenye vyanzo vya nishati, hasa kipindi hiki ambacho nchi yetu chini ya uongozi wa Mama Samia umebeba ajenda kuu ya nishati safi kwa kupikia duniani. Kwa hiyo tumekuwa impressed, tumefurahi, na hata wenzangu wengi ukiwauliza wameona jinsi gani ambavyo wananchi wamekuwa wakitutoa jasho kwa maswali magumu.
Sawa sawa. Ni maswali gani ambayo yamewashangaza sana sana na mkaona kweli kuna haja ya elimu kutolewa zaidi, lakini mkaona kuna mwitikio wa hiko ambacho mnaendelea kutekeleza?
Unafahamu Gangala, sasa hivi dunia ina move, inatoka kwenye matumizi ya nishati chafuzi kwenda kwenye nishati safi kwa mazingira. Wengi wamekuwa wakiuliza, je, hii gesi asilia ni nishati gani? Hilo la kwanza. Lakini tunapoambia sisi tunadhibiti utafutaji na uendelezaji wa petroli, mtu anakuuliza sasa, kama dunia inatoka kwenye matumizi ya petroli, wewe bado unaitafuta, uone kwamba unaenda kinyume na ile ajenda ya kutumia vyanzo vilivyo rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo maswali kama haya yamekuwa ni mengi na kikweli ni maswali ya msingi.
Vipi kuhusiana na tafiti? Maana mnahusika vile vile na tafiti maeneo hayo ya mafuta, gesi na mambo mengineyo. Umuhimu wa kutunza vyanzo vyetu vile, elimu pia huwa inatolewa.
Elimu inatolewa na tuna vitengo ndani ya taasisi yetu kwa ajili ya utoaji wa elimu, na hata mkuu wa maonesho kwenye hili banda kutoka kwenye taasisi yetu Bwana Chazi Nyangi, yeye anaongoza kitengo ambacho tunaita Local Content and Stakeholders Engagement, kwa maana ya kwamba tunahusisha uhusishwaji wa Watanzania kwenye miradi pamoja na kuwatolea elimu wadau mbalimbali. Na elimu hii huwa tunaitoa kabla hatujaanza mradi na hata wakati mradi unaendelea. Na hata kama tutafikia mahali mradi utakwisha, basi elimu huwa inaendelea kutolewa, kwa sababu yale maeneo ambayo tulifanya hiyo miradi kama uchimbaji na nini, lazima irudi kwenye hali ya kawaida ambayo tuliikuta.
Mamlaka haikuwa rahisi kutekeleza haya ambayo yanatekelezekwa pasipo kupata support ya serikali. Je, mpaka sasa hivi serikali imewekeza kwa kiasi gani labda kuwezesha swala zima la fedha kutekeleza miradi muhimu ambayo inasaidia nchi?
Kwanza kabisa sisi ni watumishi wa serikali. Watumishi wote wa PURA ni watumishi wa serikali ambao mishahara yetu inatoka serikalini. Kwa hiyo uwezeshaji unaanzia hapo. Lakini hata kwenye bajeti ya kawaida ya matumizi ya vitu mbalimbali au shughuli mbalimbali za taasisi, sisi tunategemea ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo serikali inatusapoti kwa kiasi kikubwa, na niseme wazi kwamba hata watumishi tuliopo, kutokana na vuguvugu la miaka hivi karibuni kutokuwa na ajira nyingi, tulihamishwa kutoka kwenye taasisi nyingine. Lakini tokea serikali ya awamu ya sita iingie, tumeona mabadiliko makubwa sana. Nafasi za ajira zimetoka nyingi. Sisi tulipokuwa tumeanza, yani tulipoingia hii serikali ya awamu ya sita, tulikuwa watumishi 45, lakini leo tuko 93. Kwa hiyo serikali inatuwezesha kifedha na kimali, niseme wazi.
Naomba tumalize swala zima la utekelezaji wa miradi. Upo mradi ambao ulikuwa ukizungumzwa miaka mingi na nyinyi mara kwa mara mkiwa mkitolea ufafanuzi. Hem, tuambie ni nini kinaendelea? Kwa mfano mradi mkubwa ule wa GLD.
Mradi wa LNG. Mradi wa LNG ni mradi wa Kiingereza tunaita liquefied natural gas, yaani kubadili gesi kutoka kwenye hali ya hewa kwenda kwenye kimiminika. Na lengo kubwa la kufanya miradi kama hii ni kusafirisha gesi hii kwa wingi wake kwenda kutumika nje ya nchi. Kama unavyofahamu, tumegundua gesi nyingi na gesi ambayo tumegundua inafikia trilioni za ujazo karibu futi 57.54. Kati ya hizo futi za ujazo trilioni 47 ziligundulika Bahari Kuu. Sasa serikali ilifanya juhudi ya makusudi miaka 2014 mpaka 16 kuona kwamba ni vyema tukaiendeleza gesi hii, tukaijaza kwa ujazo mkubwa na kuisafirisha nchi za nje ili kuweza kuleta fedha za kigeni kwa wingi wake. Lakini ili mradi huu utekelezwe kwa faida kubwa ya nchi, ni lazima tuingie mikataba na makampuni ambayo yaligundua. Na tuna makampuni matano, tuna Equinor, tuna Shell, tuna Exxon Mobil, tuna kampuni inaitwa Ophir na jingine inaitwa Medico. Haya makampuni yote ndio yaliyowekeza wakati wa utafutaji, na tuliingia nayo mikataba tunayoita PSA au mikataba ya ugawanaji wa mapato. Kwa hiyo ili huu mradi uje uwekezwe, tuliona ni vyema tukae nao sasa tujue jinsi gani tutautekeleza na namna gani ambavyo tutagawana ili nchi isiweze kuruzi mapato. Mazungumzo yalianza toka miaka ya nyuma, kama unakumbuka, nitokea mwaka 2021, na niseme tu wazi kwamba mazungumzo yanaendelea vizuri na huenda ishara ndani ya muda mfupi tukaona mikataba inasainiwa na mradi unaweza ukaja muda wowote baada ya mikataba kusainiwa.
Asante sana mkuu, tunashukuru, maelezo menyoka kabisa.
Asante sana Nasi.
Sawa sawa, ukifika banda hili la Karume, njoo hapa PURA upate hayo mastori, taarifa mbalimbali. Swala la nishati ni muhimu kabisa, gesi asilia tunahitaji hiyo kwa kiasi kikubwa sana, na mambo mengine hususan mafuta. PURA wanahusika kwenye utafiti, lakini vile vile uzalishaji, ndio maana wanaendelea kuwekeza katika shughuli hizo mbalimbali ili gesi iweze kunufaisha hapa nyumbani na hususan kwenye kipindi ambacho tumehama matumizi ya nishati chafu kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi. Mimi ni Khalid Ganga, natangaza nasi TBC.